Msemaji kakubali yaishe, anasema kombe lao la shirikisho na wanalipenda sana. Ni meneja wa mawasiliano kwenye klabu ya Simba au afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekubali yaishe kukubali kombe la shirikisho baada ya kuchapisha ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kombe letu la shirikisho na tunalipenda sana. Ahmed Ally ni mtu ambaye anaipambania sana timu ya Simba Sport Club, ambapo mpaka sasa ni yeye peke yake ambaye anaonesha ushirikiano kwenye timu hiyo, huku baada ya kukosa nafasi ya pili ambayo ilikuwa na uwezekano wa klabu ya Simba kuweza kucheza klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa miaka hivi karibuni hatujaizoea nafasi hiyo, ambapo Simba wameweza kuicheza kwa muda mrefu zaidi na kuweza kufanikiwa kuingia robo fainali mara nne, lakini safari hii wameweza kuangukia kwenye nafasi ya tatu, ambapo hiyo ni tiketi ya moja kwa moja kuwapeleka kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo baada ya kuikosa nafasi ya klabu bingwa barani Afrika, Ahmed Ally ameamua kukubali kwamba yeye sasa ni msemaji wa kombe la shirikisho, lakini pia kombe la shirikisho ni kombe lao na wanalipenda sana. Hii imekuja baada ya Ahmed Ally kuweza kuipambania timu hiyo ili aweze kushika angalau hata nafasi ya pili ili iwape tiketi ya kuweza kushiriki klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa bahati mbaya ikashindikana, na badala yake timu ambazo zitaenda klabu bingwa barani Afrika ni Yanga Sport Club ya Tanzania na Azam FC ya Tanzania, hivyo kuwafanya Simba Sport Club pamoja na Coastal Union kuweza kujikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya Simba kushika nafasi ya tatu, Coastal Union kushika nafasi ya nne na kuwafanya sasa Simba na Coastal Union waweze kushiriki michuano ya shirikisho kwa mwaka 2024 2025. Hivyo semaji la CAF Ahmed Ally ameweza kutamba nalo kwamba kombe letu la shirikisho na tunalipenda sana, huku wadau mbalimbali wakiipa chapuo klabu ya Simba.